Mpendwa mtazamaji wangu, na kukaribisha kwa kipindi cha Tuliza Moyo. Kwa majina ni Reverend Simon Malenya. Leo nataka tujifundishe na wewe kuhusu kulinda amri za Mungu na uwe mtulivu katika baraka zake. Sikikawia utulie, sikiwa ni za haraka utulie. Naomba. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, kipindi cha Tuliza Moyo mkononi mwako. Baba, nasema asante kwa wale wanapika masimu na wengine wanaomba ili niwaombee wapate kubarikiwa. Baba, naomba wakati huu ili neno liwakuse, wabarikiwe, wainuliwe, tasema asante. Hata wale wanafanya biashara mkononi mwako, wale wanatafuta kazi, Baba wafungulie. Tunajua wengi wako college wanahitaji school fees. Baba, wafungulie njia ya school fees, walipe, tasema asante. Wamalize college yao, tasema asante. Kazi ya mademo ni kufunga njia sawa na kemei ipate kushindwa. Kwa Yesu nimeomba, amen. Naenda kwa mstari ya Isaya 59, nitaanzia mstari wa kwanza. Inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si sito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msione, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenong'ona uongo, ndimi zenu zimenena ubaya. Na Mungu abariki andiko. Mtazamaji mpendwa, huyu Mungu wakati anaumba mwanadamu, aliumba mwanadamu na akajua ya kwamba yeye atakuwa karibu na yeye kwa kila jambo. Vile mzazi anakaa na mtoto wake karibu, akitaka jambo lolote wanashauriana. Mtoto akiwa mchafu uso wake, lazima mzazi atamchukua aoshe uso wake, ampanguse, ampake mafuta. Na kupaka mafuta lazima huyo mtoto atakuwa mtulivu, atulie ili wamuoshe ndio wampake. Lakini akitaka kuosha, baba mzazi ama mama mzazi anataka kuosha na wewe unaruka, unaenda huku, unaenda huku, atakuacha ucheze kwanza. Wakati utachoka ndipo atakushika akuoshe, akupake mafuta. Hata sisi wa Kristo ni hivyo. Wakati utaamua jambo moja, ikiwa ni kuokoka na umtumikie kwa kasi yake, ataangalia mwenendo wako. Akiona mwenendo wako ni mzuri, umetulia, yeye atakufuata polepole, anakuongeza vipawa polepole na baraka polepole. Vile we unaenda kwa uvumilivu na kutuliza moyo wako, unasikia mafundisho, unasikia hata ukienda mahali popote, hata ukimhubiri, we kaa chini wakati umeenda kama matanga, we keti, utulie, utulize moyo wako, utaona mhubiri wakati anahubiri, hata we chukua lako, usiseme hii ni ya huyu na hii ni ya huyu. Hapana, sisi wakati tumeketi na mhubiri ni mmoja, Mungu ako na kisababu tukae ahubiri jambo liingie ndani mwetu. Wakati jambo linaingia, hebu kaangalie lile jambo limekuzwa na wewe unatenda hilo jambo. Piga magoti uombe msamaha kwa Baba, useme mwenzangu alihubiri, nikasikia, nimenyenyekea, napiga magoti, nimekurudia Mungu, usikie maombi yangu. Hapa mstari wa kwanza inasema mkono wa Bwana si au kupunguka hata usiweze kuokoa. Mkono wa Mungu ni mkono ule anaweza nyosha mkono na akuwekee. Ni wakati anakuwekea mkono, akuwekei kiburi, anakuwekea baraka, akuwekei magonjwa, anakuwekea uzima, hakuwekei umaskini, anakuwekea utajiri. Na mimi napenda utajiri wa neno, kwa ajili neno likiwa ndani mwako uwe tajiri, utafundisha watu wengi na utaelimisha watu wengi.
Mkono wa Bwana hukupunguka. Wengine wanasema mbona mi naomba lakini sioni hili, sioni hili. Kuwa mtulivu, usiombe leo na kesho unataka umenunua gari. Sio uombe leo na wiki ijayo umenunua shamba. Enda polepole na kunyenyekea na kutii sauti ya Mungu. Mungu naye atakutendea yale unataka. Wakati atakutendea na kuwe wa kushukuru. Kushukuru kwako watu wakuone uko mnyenyekevu. Ukiwa mahali iko shida, hata we unaenda pale. Ukiwa kanisa likikuita unaenda kusimama nalo, ujue ya kwamba mkono wa Bwana umekukusa. Lakini wengine wamekuzwa, lakini ni vigumu kutembea na wenzao, ni vigumu kuongea na wenzao kwa njia nzuri. Wanaongea na majivuno kwa ajili wameona baraka zimeingia, lakini hawana ujasiri wa kuzilinda. Haleluya. Baraka zinaweza ingia nyingi mingi sana, lakini zinaweza toka kwa sekundi moja. Wapendwa, wengine wanasema nimeomba, nimeomba, mbona Mungu asikii maombi yangu? Mungu atakosa kusikia maombi yako, nataka nikufafanulie. Mungu anataka uwe mtu wa kuomba, ukitubu jambo uachane nalo. Ukiwa ulikuwa kaiti uachane na ukaiti. Ikiwa ulikuwa mtu wa kuwinda watu usiku na kukatakata na pango uache. Ikiwa ulikuwa mchawi uachane na uchawi. Ujue unasema Mungu mbona asikii maombi yangu? Yale unatenda yote haimfurahishi. Akiangalia wakati wa kuanza kubariki, anaangalia anaona ya kwamba wewe si mtu wa kubarikiwa, mikono yako ni michafu. Ujue Wakristo wako wengi sana ni wazuri, wakiimba ni shangwe, wanaruka vikelekele, wanaimba mpaka anaingia kwa Luka. Ndio, Luka si mbaya, lakini Mungu anakuangalia. Ni ya ile Luka ya kukopi tu ama ilitoka kwa Baba? Wakati imetoka kwa Baba, matendo yako inaendaje? Uje unaweza ingia kwa ndimi, unapata tena njiani wakitoka kanisani wameongea katika ndimi, lakini tena wamepanda mboka njiani hapo mpaka nashindwa, tunatoka wapi tunaenda wapi? Unapata mtu anachuna matawi kwa njia, unaweza fikiria amepanda kunde kwa njia. Na hilo shamba mahali anatoka ni mbali, lakini anachuna madawa ya kwenda kufanyia sarakasi. Akifika huko anakonga konga, anakonga konga. Hata ukisema tuinulie Yesu mikono, wengine wanafanya hivi, hawezi kuinua namna hii. Kwa ajili hapa ni green, kila wakati amejifanya mkanga wa mitishamba. Lakini kanisani yeye ni kuimba kwa ushuhuda nambari moja. Wacha kutanganya Mungu wakati anakuona ukiomba jambo hata kutendea. Anakosa kukutendea kwa ajili ya unatanganya. Haleluya. Nyenyekea uende kwa utaratibu. Nyenyekea uwe ujue ya kwamba Mungu wakati nitamuomba jambo fulani atanipa kulingana na kadri vile naomba. Wacha kulaumu Mungu, ni makosa ni yako. Kanisani tunaenda, lakini unaweza pata naye tuna mwingine naye Mungu alijua wakunga wako, lakini Mungu hakuweka wakunga wa kutoa watoto mimba. Watu wengi mnafanya hivyo, mnatoa watoto mimba nini, hata watu mtoto wake anasema kana ako na shida ya fulani, shida fulani, ako na niletee, niletee. Ujue unasema leta, unaua, unaua, unaua. Wakati utafika mahali Mungu akitaka kuweka wasi, wakati utahitaji kutoa, Mungu anakataa tabia yako ipatikane. Na ujue ukifanya hivyo unaua. Na wakati utaomba Mungu, ukipenda Mungu usiniaibike, Mungu hatakuacha, utaaibika kwa ajili wewe unamtanganya. Na Mungu anataka tuenende kwa ukamilifu. Ukamilifu ni kutubu na kuomba. Ukisema unaenda kanisani, enda kanisani. Ukisema nitabariki kanisa na kitu fulani, sema kwa kutoa ndani ya moyo wako, sio ati fulani amesema. Unaona hapa tena anasema masikio yake si kisiwi. Masikio ya Mungu si kisiwi. Yeye anagusa bubu wanaongea, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, wagonjwa wanapona, Wakanga wanaokoka. Lakini umekasana tu, umekasana na ukanga wako, umekasana na tabia yako. Ukiwa ni mtu wa kulaani watoto unaendelea tu.
Ukiwa mtu wa kuharibu watoto wa watu unaendelea tu, ujue Mungu anakuona na siku nayo iko, nawe utakuwa kwa shida. Utahitaji msaada, utaona. Utahitaji uombe, utashindwa. Mungu atakuwa amekuacha, ameangalia kando. Wakati ameangalia kando, utaona asikii. Anasikia lakini hataki kuona sura yako. Kwa ajili tabia ni mbaya. Mpendwa mtazamaji, tafakari ndani ya moyo wako, ni mambo gani inakufanya unaona Mungu anakuacha? Ikiwa na hasira, wachana na hasira. Ikiwa ni wivu, wachana na wivu. Ikiwa ni uchawi, wachana na uchawi. Ujue watu wengi na huwa anashindwa sana. Anaweza kukubali, anasema mimi nitakupea mahali hapa, uishi mahali hapa. Wanakupea pesa, unapokea. Unakula, ukimaliza unasema toka hapo huku nipa pesa. Acha nikwambie, hiyo ni lahana kubwa. Wakati utaomba tu Mungu akusamee ni ngumu. Wengine wapendwa, amefanya pode, amenoka ng'ombe kake, ameweka hapo nje, analala na wewe unakuja pole pole, unachukua unaenda nako. Akiamka ng'ombe hakuna. Wakati anauliza Mungu, ng'ombe yangu iko wapi? Mungu, mimi nasumbukana, ulisema nitoke jasho ndio nikule, na nimenunua chakula, ng'ombe yangu iko wapi? Wakati Mungu anasikia ombi ya maskini mpaka ng'ombe yake ipatikane, unapata mtu mwenye ako na akili timamu ndiye aliipa ng'ombe. Tena anaanza naye ameshikwa na anaomba, Mungu sikia sala yangu, sikia sala. Mungu hatasikia sala yako, siku itakuwa imefika. Ndio unaona wakati wanapika mwizi mpaka wanaua. Anaomba lakini mambo imefika mwisho. Hata mchawi mambo itafika mwisho. Hata mtu wa vita mambo yako itafika mwisho. Na kila mtu mambo yake itaonekana. Ebu turudi tutubu dhambi zetu, tusamehewe, Mungu aturudie, aturehemu, atupake mafuta, atuinue. Wakati anakuinua ukitembea unasikia tu uko sawa. Vile nasema hivi polepole na kufundisha usikie. Unaweza pata wakati una kitu kwa mfuko ukitembea mtu anajua tu huyu hana kitu. Lakini wakati Mungu amesikia sala yako, amekupea kitu kwa mfuko kama 40,000, 20,000, 10,000, utatembea mtu anajua huyu kijana ako sawa. Lakini ukikosa tena watu watajua tu. Sasa nataka tuige mfano wa Yesu Kristo. Alienda mlimani wakati wa kuomba. Aliendelea kuomba, kuomba, kuomba. Petro wakaonekana wako na yeye, Yohana hivyo, wakamwamsha Yesu. Hapo mlimani tuko watu watatu, natakana tuwe na vibanda vitatu. Akasema hilo haliwezekani, msijaribu mwana wa Mungu. Sisi tukienda kwa Ukristo tuende na lengo moja. Ukijoin mwenzako kwa kanisa, join na moyo mmoja. Wakati una join, ukijiita Paulo uwe mnatenda mambo ya Paulo. Ukijiita Isaya uwe nabii. Ukijiita Yohana mbatizaji ubatize watu. Ukijiita Luka utibu watu, yaani uombee watu wakipona. Wacha kujibandika majina, mnataka majina lakini mnafika mahali mpaka mnaingilia sarakasi za kuleta aibu. Vile najua mimi siwezi endesha ndege. Sijasomea training ya kuendesha ndege. Siwezi ingia ndani ya ndege nataka niende nayo hewani. Ukienda nayo hewani, itafika mahali natakana uchenji kia na we hujui, utateremka mbio sana, utaungua. Ndio vile sisi Wakristo wengi tuliambiwa tutubu dhambi zetu tusamehewe, ndipo tutafanya kazi ya Mungu. Kutubu dhambi tumesahau, tumeingilia mambo ya miungu, ndio unaona sarakasi zinaonekana. Wanaenda kando kando, kando kando. Mungu acha aende na wewe polepole. Ikiwa atakuinua, ukiuse wagonjwa wakipona, watapona. Ikiwa utapatiza watu kwa maji mengi, utawapatiza wakiokoka. Lakini tuache kulazimisha Mungu kwa jambo lile, anakuangalia wewe haufai kwa hilo jambo. Si vizuri uzae mtoto. Mtoto wa wiki moja unampea kideri akule. Wa wiki moja kideri. Hapo utakuwa unasumbua huyo mtoto, anaweza kufa.
Ndio vile makanisa siku hizi wanafanya, wanaona mtoto mwenye ametoka kwa nyumba ile inaweza kutoa fedha, wanachukua wanasema leta tumwekee mkono, na wanamwekea mtoto mkono mwenye hawezi, ataangusha watu, ataharibu sifa ya Yesu Kristo. Biblia inasema ukitaka kuwekea mtu mkono umchunguze, umchunguze mpaka wakati utaona ako sawa, mwekee mkono mtume, na tena afate mtu kwanza mwenye ashafanya huduma kwanza, afanye na yeye, na akimwachia amuache kwa mikono mizuri ya kujua ya kwamba ashaelewa eleweka. Mpendwa mtazamaji, tuache kujiinua, tuache kutoa sarakasi, wacha kujionyesha ya kwamba we Mungu ndiye anajua wewe. Wakati hata sisi wakati na mimi nahubiri hivi, nahubiri na kufundisha, lakini tena niko na ile napokea kwa haya mafundisho, tena inanifanya niendelee kukaa katika wokovu. Wakati hata we ni mwalimu unafundisha mtoto jambo fulani kwa blackboard, ujue inakuingia mpaka unaona anapata. Ni wakati inakuingia tena una jina mwalimu utaiframe iwe sawa sawa. Ndio vile Wakristo wanastahili wakae. Wakristo mkae na amani, mkae na upendo, tuombeane. Ombea mtu ambaye ako na imani, na mtu mwenye ako na sarakasi mwachie emenayo mambo yao. Eskanda wawachie, wakina Tobia wawachie. Lakini ikiwa wewe ni mmoja kama wanafunzi wa Yesu Kristo, uliika mfano wa Yohana kupatiza, upatize kwa ukweli. Je, nilikuwa natembea nikapata, hey, Kristo anafanya mambo. Kanisa mzuri, lakini wamechukua plastic, wamechomelea mzuri round. Mtu anatoka huko anamlalisha ndani kwa kitu kama sanduku, wameweka maji, wanamlalisha ndani, wanampatiza. Upatizo mpaka uende kwa maji mengi mahali maji inapita. Hata hivi visima mnachimba hati ya upatizo mahali pale, ujue hiyo maji imesimama. Ni wakati wa huyu anaenda na homa ndani, mwingine aende na homa ndani, mwingine aende na magonjwa mengine ndani. Wale wanakuja wanajitumbukiza kwa magonjwa. Inastahili upatizo, uende upatize mahali maji inapita. Mkiona naongea mbaya, Mungu ndiye anaongea ndani mwangu. Nataka tunyenyekee, tuende kwa utaratibu. Tusitengenezee miungu vingine vitu sarakasi. Mungu anataka ubadilike. Na wewe Mkristo mwenye unasema maombi Mungu asikii, fungua masikio siku ya leo. Achana na mambo ya uganga. Achana na mambo ya damu ya ukoo. Damu ya ukoo inaweza kufanya mpaka uwe wazimu. Ujue zamani damu ya ukoo, kuna wale walikuwa wanatoka nyumbani, wanaenda, wanakaa kikao ya wazee na nyungu hapo na miricha. Unaona wanakaa, wanaongea na mtoto mtoka alikuwa anatoka huko anakucha, hata anataka kunyweko hiyo pombe, lazima akuje apika hapa makoti, hii mricha ipite iende kwa huyo mzee. Mzee atakuwa nyuma yake. Akimeza safari moja walikuwa wanasema ameze mara 4 na aende, na akipitisha mara 4 ataleo. Wapo nyuma watu walikuwa wanakunywa, lakini hawakuwa na visanga sasa ya siku hizi. Lakini vile walisema kila mtu akule vile anaona. Unaona vile watu wanaenda mbaya. Tuende kwa utaratibu kufuatana na Roho Mtakatifu. Tusije tukaika mifano ya watu wa kale na tunaharibu. Tuchukue Kristo akae ndani mwetu, nasi tukae ndani mwake. Lile tutaomba lolote atatenda. Na kuja mstari hapa wa 4 inasema, hapana ataye kwa haki, wala hapana ateteaye kwa kweli. Hutamani upatili, hunena uongo. Ujue ni vibaya kama we ni Mkristo, kama we ni nabii, kwenda kusema huyu jirani yako ndiye anafanya, wewe ndio jirani huyu ndiye anafanya au upati baraka.
Hakuna mahali popote unaweza tembea, hata ukitoka kwa tuka, lazima tuka liko mkono wa kushoto, mkono wa kulia, tuka liko. Sio waanze unabii wa uongo, na hiyo ndio inaleta shida. Saa hizi hata watumishi wengi wanakosanisha watoto na wazazi. Hakuna unapata mhubiri badala aambie wewe rudi kwa baba yako umuombe msamaha, Mungu akurudie uwe na baraka. Ana mtoto alitoka kwao ni kama ni kiburi, kusoma hakutaka, kuelimishwa hataki, na akaenda na ulimwengu. Anajikonga kwa ukuta, akisikia wanaomba mahali fulani anaenda, anasema shida yangu ni baba yangu, mama kambo, baba yangu hanipendi, mama yangu, uko yangu hainipendi. Ambia rudi, uanze kutubu. Anza na msamaha kwanza. Samehe wazazi wako, wazazi wakusamehe, uanze kuelewana, baraka upate. Hata vile mimi niko hivi, niko na wazazi. Wazazi lazima uende ukae nao, unyenyekee, utii. Wakikuonya sikia. We ni huyo ni baba yako, na mimi ni baba yangu ni Mungu. Lazima ninyenyekee kwake. Wakati nanyenyekea, nikienda wakati wa kulia, wacha mambo hii, watu wanatembea wa miguu moja mbili, anaingia katika ndimi, anaongea kwa lugha, anaongea, na ukimwangalia zile sarakasi anafanya, jameni, Mungu anatuonea tu huruma. Sarakasi zile zinafanya watu wengi wanaona wanaongea kwa ndimi, lakini sarakasi tu, kufundishana ndimi. Mtu akiongea kiroho, unasikia ile spirit iko ndani mwake, akiwachilia ndimi yake, unaona inakukonga. Inakukonga hata wewe unajisikia, wacha mimi niongee na Mungu wangu. Lakini saa hii mtu anapangusa kwa macho, anaongea kwa ndimi, polikamu iko kwa mdomo. Sasa nyinyi mwacheni kujaribu Mungu wenu. Atawawacha, mtasema hana masikio, na Mungu ako na masikio. Mtasema yeye hawaoni, yeye ako na macho, tena ako na mikono ya kuwapaka. Haleluya. Namaliza hivi, nataka uwe kama mtoto mpotevu aliyeona baba yake alimpa mali, na kweli kwa ujinga ama kwa akili mbaya akaharibu mali yake mpaka akakula na nguruwe. Kukula na nguruwe, akajiuliza niko wapi? Wacha nirudi kwa baba. Wakati alienda kuomba msamaha kwa baba, baba salimsamehe huyo mtoto, baba akamsamehe, akampokea, akamkumbatia mpaka akamfanyia kasherehe. Ndugu zake ndio walikuwa na furaha. Ujue tena tuko na furaha ya wivu. Wanacheka, ai, ndugu yetu ampotevu amerudi. Lakini anaulizana tena, watampea tena sehemu ingine. Wacha ndugu yake arudi ili tumpokee, tumlee. Ikiwa alikuwa amepotea kwa ajili ya huduma, tumsimamishie huduma, lakini tutamweka mtu mbele na awe nyuma ili huduma uendelee. Lakini mambo ya kufurutana na kutusiana, hiyo kama Wakristo muache, mrudi kwa magoti, tufanye huduma wa Mungu kwa ukweli. Ikiwa sisi watu wa kiroho tunaweza kuwa na dhuluma na kudhulumu unanidhulumu, na tunasema Yesu ni Bwana, Mkristo ni mmoja, tunatanganya. Ikiwa mtu alikukosea kwa kanisa na ameona akurudie, akuombe msamaha, afanye kazi ya Mungu, murete, lakini utamwambia vile wewe mwenyewe ulienda ukarudi, sasa utafanya kazi ufike mahali hapa hivi. Na akiwa mzuri ataendelea pole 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 pole. Wakikuchunguza wataona uko sawa, unaweza kupea branch, unasimamia peke yako. Na tena ukienda kwa branch simamia, wacha matusi, wacha kuporomoka na mambo ovyo ovyo, enda kwa upole, fanya kazi ya Mungu vile Biblia inasema. Tufuate Biblia. Sarakasi mingi hizi zitatupeleka kuzimu. Huyo mtoto wakati alirudi alinyenyekea, wakamkumbatia, wakambusu baba yake. Sasa wewe nikuulize, mwenye alizaa mtoto yeye amempokea, anambusu, na we ndugu yake unasikia mbaya. Wapendwa, siturudi tunyenyekee, Hata wewe wakubusu siku moja, unataka kusema hujakosa? Ni mengi umekosa, lakini wanawacha tu, wacha tu. Na huyu alikosa na amerudi, mpokeeni kwa furaha na nderemo. Mungu wa amani awabariki. Naomba. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru jina lako kwa ajili ya wapendwa ambayo wanayonitazama, wamesikia mafundisho ya kutuliza moyo. Ni waguse Baba, watulize mioyo yao, wale walikuwa wamepotea kwa ajili ya kuongea na kupayuka. Baba, warudie makanisani mwao, wasamehewe, waendelee na huduma. Tasema asante. Hasira inafanya mtu mpaka anaotea, lakini amekumbuka hasira yake na ameomba msamaha. Baba, mrudishe katika kikundi, katika wanafunzi, ili neno lako lipate kuendelea. Ubaya na kemea upate kushindwa. Kwa Yesu nimeomba, amen. Mtazamaji wangu, namba ya simu ndio hiyo. Ukiwa na jambo lolote unanipigia. Ikiwa ni maombi, tuombeane. Ukisimama na Pendo TV, furaha kwa jamii, ukisupport, Mungu wa amani atakubariki. Amina.